Hivi hiyo ya kuhama uwanja hiyo unaionaje?
Si mara ya kwanza kuhama uwanja. Tumesikia kwa vilabu hivi labda kwa vikubwa vikubwa, Simba na Yanga. Yanga alishawahi kuhama mwaka jana, unakumbuka?
Toka Azam.
Toka Azam akaelekea KMC.
KMC.
Simba naye amehama safari hii kutoka KMC kwenda Benjamin.
Ah, okay.
Ni yale yale.
Eh?
Nimehama nimehama kuona balaa limezidi.
Eh?
Mimi nakwambia. Nimehama nimehama kuona balaa limezidi.
Balaa. Ah, balaa gani tena unazungumzia?
Ha, nyumba za kupanga lawama baba.
Eh?
Wewe usimshangae mpangaji kuhama nyumba moja na kwenda nyumba nyingine. Nyumba za kupanga lawama nyie. Oh, asikwambie mtu rafiki yangu wewe.
Ah, lipa kodi sasa.
Ah, we.
Usilalamike tu.
Nyumba za kupanga lawama. Huwezi kumaliza kero zote za nyumba za kupanga. Nyumba za kupanga lawama.
Hey.
Simba kahama KMC, kahamia Benjamin.
Eh.
Sasa Simba kwenye michezo ya ligi walikuwa wametupa taarifa kwamba wao watatumia uwanja wa KMC.
Hey. KMC. Naam.
Jana imetolewa taarifa ya club kwamba watatumia uwanja wa Benjamin Mkapa katika michezo yao yote ya nyumbani ya ligi, au sio?
Ndio. Yeah, na Alhamisi wanaanza na Fountain Gate.
Alhamisi hii.
Kesho si wananchi?
Kesho anacheza Wananchi.
Na Pamba.
Kesho anacheza Wananchi na Pamba, lakini Alhamis ndo Simba na Fountain Gate.
Alhamis Simba na Fountain Gate ya.
Na ikumbukwe moja kati ya sababu ambayo Simba ilimpelekea kukosa ubingwa msimu uliopita ni mechi na Fountain Gate hivyo hivyo.
Ehe, tuendelee. Ah.
Unakumbuka Fountain Gate walikuwa pungufu. Labda kama kumbukumbu zangu hazijakaa vizuri, walikuwa pungufu, Simba alishindwa kutamba na wakatoa sare.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni mechi ya kisasi hii.